Idadi kubwa au namba kubwa ya material kwa maana ya bati zinazotumika kupaua kwenye jengo ndizo huwa zinaleta matokeo mabaya au matokeo tofauti kwenye ujenzi, kwa maana kwamba wengi wameweza kutelekeza majengo yao na kuyaacha yakibakia kuwa kama maboma baada ya kupata namba kubwa au kuambiwa kwamba itatumia bati kadhaa ambazo bati zinakuwa ni nyingi, na kwa uchumi muda huo kidogo unakuwa haujaisimama imara au hauko imara. Sasa niko hapa kukushauri, kukwambia kwamba unaweza ukatengeneza kitu tofauti na bado muonekano ukawa mzuri na ukaendelea kuishi kwenye nyumba ambayo ni salama na pia ikiwa na ubora mkubwa tu. Sasa ramani ni hii hapa, muonekano ni kama ambavyo tunaweza kuonesha awali hapo, lakini utakuja kutazama mbele katika muonekano wa picha za muonekano wa 3D zikionyesha jengo hilo katika kila upande. Muhimu tu hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu kwa jina la Makazi Mpanda, lakini kufollow channel hii katika kila mtandao wa kijamii ambao wewe unaotumia. Nenda kule, nenda search, andika neno Makazi Mpanda, utaipata channel yetu ikiwa na logo hii hii ambayo unaiona juu hapo upande wa kushoto juu. Logo hiyo ndio inatumika katika akaunti zote za Makazi Mpanda. Karibuni sana, na hii ni Makazi Mpanda. Na nikwambie tu kwamba hapa nimekuletea jengo lenye jumla ya vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, lakini ndani humo unapata jiko kubwa la kutosha likiwa na veranda yake ya upande wa jikoni, sawa. Lakini pia kuna choo cha public humo. Maana ya veranda na umuhimu wake ni kwamba inafanya umaalumu mkubwa sana unakuwepo sebuleni, kwa sababu hakutakuwa na movement ambazo sio rasmi. Na maanisha kwamba haiwezekani, hakutakuwa na mpishano wa watu au mwingiliano wa watu ambao hauko rasmi, kwa sababu kama ikitokea kuna vyombo vichafu viko jikoni, basi vinaweza vikasafishwa, kutolewa nje na kurudishwa ndani kupitia mlango huu wa jikoni bila kuleta usumbufu kwa wale ambao watakao kuwa wako sebuleni hapo. Kwa hiyo hili ninalizungumza hapa kuhakikisha kwamba ninaelezea ramani hii hapa na kukwambia kwamba ipo haja na tija kwa wewe kumiliki nyumba kama hii hapa. Lakini pia hili jengo linatumia jumla ya bati 30 za futi 10, mbao zake ni 70 za kench. Sawa, hizi mbao za 70 unaweza kuanzia kwenye 3x2 mpaka 6x2, lakini unaweza kutumia hata 2x4 kama ikitokea. Sawa, kama ikitokea eneo ambalo unaenda kujenga halina au upepo mkali, lakini pia hata matetemeko ya ardhi hayapo kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mbao za kench ni kuanzia 2x4 au 2x4, 3x4 ambapo ni 3x4, lakini 4x6 pia. Sawa, nafikiri iko hivyo. Hapo tunakuwa tumemaliza zaidi. Nachoweza kusema ni kwamba takwimu zingine zote huwa zinabadilika sana kutokana na mazingira ya ujenzi site. Kwa hiyo huwa sio sehemu ya material ambayo huwa tunakuwa tukiwatajia mara kwa mara. Kikubwa tunakuambia tu kwamba ramani kama hii hapa unaweza ukajenga kwa bajeti ndogo, japo sitaweza kukutajia gharama za ujenzi, lakini naweza nikakwambia hivyo kwa sababu ninaamini gharama za ujenzi huwa hazifanani na zinaamuliwa zaidi na hali ya maisha ya eneo ambalo unaenda kujenga. Just imagine, unaweza ukajikuta sometimes msingi unaoandaa kwa gharama kubwa tofauti na mwenzio, ikiwa wote mtajenga jengo la aina moja au mtatumia ramani moja. Kwa hiyo hii inaleta majibu ya kwamba hali ya maisha ya eneo ambalo unaenda kujenga ndio inakuja kuamua wewe utajenga kwa shilingi ngapi. Kuna mtu leo hii kutokana na kiwanja chake kina either upande mmoja una mwinuko mwingine una bonde, atatumia gharama kubwa sana kuandaa msingi wake tofauti na yule ambaye kiwanja chake kiko flat. Lakini yupo mwingine ambaye kiwanja chake kiko flat, lakini kulingana na ardhi iliyoko pale, kwa maana kwamba ardhi yake ni ya mchanga mchanga sana, kwa hiyo lazima atatumia kiasi kubwa sana cha material na pesa kuhakikisha kwamba anatengeneza msingi ambao ni imara. Kwa hiyo sababu hizi huwa zinaleta majibu ya kwamba gharama za ujenzi huwa hazifanani, isipokuwa wewe mwenyewe unaweza ukafanya mahesabu yako. Kwa mfano, tofali 1500 ambazo zinatumika kwa ujenzi wa hili jengo, utapiga mahesabu wewe utaweza kuzipata kwa shingapi na utazifikisha vipi eneo la tukio, kwa maana ambayo utaenda kujenga. Na pia kama utatumia tofali za kuchoma, sawa, utatumia jumla ya tofali 4500, lakini katika tofali hizo 4500 lazima uongeze tofali 500 kufidia zile ambazo zitakazopasuka. Kwa hiyo lazima katika kukusanya tofali at least ukusanye tofali 5000. Sawa, hizi tofali ninazozitaja ni tofali ambazo zinatumika kwenye uandaaji wa boma peke yake, kwa sababu msingi una details tofauti kulingana na shape ya kiwanja, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako. Sawa. Kwa hiyo hizo ndio sehemu ambazo za material, sehemu ambayo naweza nikaizungumzia zaidi. Ni yote kwa yote ni kuombe tu kama uko hapa basi hakikisha umesubscribe, lakini pia umefollow channel hii hapa. Endelea kuenjoy kwa kutazama picha za muonekano wa jengo katika kila upande, na of course utakuwa umeelewa kitu na kuna kitu kitaongezeka katika namna ya kuweza kuhakikisha kwamba wewe unaelewa zaidi kuhusiana na ramani za nyumba, lakini pia na ujenzi kwa ujumla. Hii ni Makazi Mpanda, karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Tunakula raha za misomisondo, tunakula raha za misomisondo.
Raha za Misomisondo.
Umepigaje hapo?